Visababishi vya hofu. Vitu gani vinasababisha hofu? Mambo gani yanasababisha hofu? Tutajifunza mambo 9 yanayowafanya watu wawe na hofu, na nitakufundisha namna gani ufanye ili uweze kushinda hofu hiyo. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 20. Samueli wa kwanza 28:20. Karibu.
Kwanza 28 na mstari wa 20, Biblia inasema mara Sauli akaanguka chini kifurifuri,
Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli,
kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu
akaingiwa na hofu kuu.
kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli.
Aliingiwa na hofu kuu kwa sababu ya nini?
Ya maneno hayo ya Samueli.
Maneno hayo ya Samueli. Kama unaandika sababu ya kwanza ya hofu, andika maneno ya watu. Maneno ya watu yanatia hofu. Maneno ya watu. Kuna watu wengine ambao walikuwa wawe na hatima nzuri, wawe wasomi wakubwa, wawe wafanyabiashara wakubwa, wawe watumishi wakubwa wa huduma ya Injili, lakini wamevunjwa moyo na maneno ya nani? Ya watu. Kilichomwangusha Sauli sio kwamba alipigwa, maneno ya tu ya Samueli yalimwangusha akaanguka. Na kuna watu wanaanguka katika maono walionayo kwa sababu ya maneno ya watu. Unataka kuchukua hatua, watu, shetani ana wajumbe wake, wengine wamo kanisani, kazi yao kuvunja moyo, kazi yao kukatisha tamaa, kazi yao kukudhoofisha, kazi yao kukuonyesha kwamba unachotaka kufanya si chochote wala lolote. Mimi nataka niseme hivi, naomba nisikilize vizuri, haleluya. Nisikilize vizuri, haleluya. Ukitaka kufanya jambo ambalo unaamini ni la kimungu, ziba masikio. Usisikilize kelele za watu. Ukisikiliza watu wanasema nini, watakurudisha nyuma. Ukisikiliza makelele ya watu na kuvunja moyo kwa watu, watasababisha usifikie hatima yako. Ziba nini? Hebu mwambie uliyekaa naye, mwambie ukitaka kufikia hatima yako, ziba masikio, usisikilize maneno ya watu. Mwambie maneno yote ya kukurudisha nyuma usiyasikie. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kama unanielewa vizuri sema amen. Nyewe wenyewe mnajua habari ya Nehemia wakati anajenga ukuta wa Yerusalemu. Nehemia alipokuwa anajenga ukuta wa Yerusalemu, waliinuka watu walioitwa kina Sanbalati na Tobia Mwarabu. Wakamwambia Nehemia, hiki unachokifanya ni kitu cha kipuzi. Huu ukuta wako wa mawe unaoujenga, hata nini angepanda? Mbweha tu, mbweha analingana na mbwa. Mbweha tu akipanda na bomoa huu ukuta wako wa mawe. Niwaulize wasomaji wa Biblia, Nehemia aliacha? Nehemia alikata tamaa? Aliendelea. Na Biblia inasema usiku na mchana Nehemia akasonga mbele. Nataka niseme hivi, usisikilize maneno ya watu ya kurudisha nyuma. Una maono ya kusoma mpaka chuo kikuu, usisikilize maneno ya watu. Unataka kuwa mfanya biashara wa biashara ya jumla jumla kwenda Dubai, hata kama una mtaji wa 100,000, Bwana atafungua milango. Mungu anasimama na wenye maono. Mungu anasimama na watu ambao wamekataa kuwa na hofu ya adui. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena haleluya. Ndio maana mwaka huu nimesema natamani hata kama hatutakuwa matajiri, lakini kila mmoja wetu Mungu ambariki. Haya ni maombi yangu kwenu, na nina mpango wa kuleta hivi karibuni mwalimu mahiri wa masomo ya ujasiriamali ambaye amekuwa akifundisha mpaka kwa TBC, amekuwa akifundisha maredioni. Nitamleta ili kila mmoja kanisani awe mjasiriamali. Una shilingi 10,000, hiyo hiyo iwe ni mbegu ya kutengeneza utajiri wako. Kama unanielewa sema amina.
Na wakati unapoanza, anza ukiwa na maono kwamba nina 50,000 mkononi. Hii natamani baada ya miaka miwili igeuke milioni 50. Na mimi nasema katika jina la Bwana wa majeshi itawezekana. Nina milioni 1 mfukoni, Bwana aibariki. Maana Mungu ameshasema katika Kumbukumbu sura 28 ya kwamba hatutakuwa mikia, sisi tutakuwa vichwa. Hatutakuwa mwisho, lazima tuwe mwanzo. Na neno hilo lazima liwe halisi katika maisha yetu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kitu cha kufanya ili ufike mbali, usisikilize nini? Ongeza kwa sauti, usisikilize nini? Katika jamii unayoishi kina Sanbalati na Tobia Mwarabu wapo wengi. Katika kwaya unayoimba kina Sanbalati na Tobia Mwarabu wapo wengi. Ndani ya kanisa umumu unaweza kukuta hapo kina Sanbalati na Tobia, kazi yao ni kuvunja moyo, kazi yao ni kukatisha tamaa, kazi yao usitekeleze maono. Wanapandikiza roho ya hofu. Ukitaka kufanya na kuambia na fulani alifanya akashindwa. Wanakutolea mifano hasi. Hawakupi mifano ya walioshinda, wao wanakupa mifano ya walioshindwa. Kuanzia leo tunasimama tukikataa roho ya hofu. Tunasema tutashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya.